Hebu twende tukawatoe watu utata. Ali, ulisema hujanialika wewe, Ali wewe.
Nimekualika.
Ali, ngoja, ulinialika kunialika kwenye shughuli yako?
Nimekualika. Nimekualika. Jamani, mikono juu kwa Shilole jamani, tumepatana.
Hiyo ni video ambayo ikimwonyesha Shilole akiwa anamuuliza Alikiba kama ile siku ya uzinduzi wa album alimualika au la. Ikumbuke kwamba Alikiba alikana ile siku pale anafanyiwa interview Clouds kupitia XXL, akasema kwamba hakumualika kabisa Shilole, alishangaa tu kumuona pengine Shilole anaibuka ukumbini na ndo kama ilivyokuwa. Sasa hii ni kitu ambayo ilileta maneno sana huku mtandaoni. Nimekuwekea kwenye story iliyopita kukufahamisha namna ambavyo Alikiba alimpandisha jukwani huko Kigoma Shilole na wakakumbatiana na vitu vingine. Sasa hii ni video nyingine ambayo maybe ulimiss ama hukuiona, na hapa Shilole alikuwa akimuuliza kama ambavyo umemsikia Alikiba kwamba vipi ile siku ulinialika hukunialika. Alikiba amekubali kwamba nilikualika. Hiki ni kitu ambacho kimewagusa mastaa kama RYAMA ALLY. Amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kupost hiyo video, alafu ameandika mashallah, hii ndio kitu tunatakiwa kuchagua na sio kushabikia mapambano, masikilizano, umoja na kila jambo zuri kwetu. Hongereni sana Shilole na Alikiba, mmefanya jambo jema sana, huu ndio ukubwa, hashtag mfano wa kuigwa. So hapa anasema kwa sababu sasa hivi Alikiba na Shilole mambo ni safi, sio kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Wengi walikuwa wanaamini hawawezi pengine kuja kushirikiana, kumuona labda Shilole kwenye tukio la Alikiba ama Alikiba kwenye tukio la Shilole. Wengi walidhani haitawezekana, lakini wamekutana huko Kigoma na wamefanya show kwenye jukwaa moja, Alikiba akimpandisha Shilole na imekuwa ni kitu fulani poa sana. Shish pia nimekueleza kwenye story iliyopita, aliandika kwenye page yake ya Instagram na watu wengine wengi sana wamekuja kumpongeza kwamba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo sasa hivi kinacho trend pia ni kingine hiki cha Alikiba kukiri kwamba alimualika Shilole, wakati mwaka jana kwenye interview alisema kwamba sikumwalika, nilishangaa tu kumuona anakuja ukumbini, au sio? Anyway, una yako pia kusema kutokana na haya hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo naweza nikasoma maoni yako. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi NaSauti, bila kusahau hapa YouTube kusubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.
Hebu twende tukawatoe watu utata. Ali, ulisema hujanialika wewe, Ali wewe.
Nimekualika.
Ali, ngoja, ulinialika kunialika kwenye shughuli yako?
Nimekualika. Nimekualika. Jamani, mikono juu kwa Shilole jamani, tumepatana.